Akaenda mteule wa rais DC akawaambia wananchi kwamba mnachanganywa na huyu mwanamke. Hii lugha akiitamka anazungumzia kwa sababu mimi ni mwanamke. Lakini mimi binafsi na uwezo wa kumwattack, lakini nakwenda kwa itifaki, nikaanza kwa mkuu wa mkoa kwa sababu mimi nimesoma vijana na uongozi. Mimi nimesoma wanawake na uongozi. Nikaona nikimjibu hadharani itaonekana na mimi akili yangu inafanana na yeye. Kwa hiyo nikafuata itifaki, nikamwambia mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akaonekana kushangaa. Lakini kushangaa kwake hakuna hatua aliyochukua. Kwa hiyo nikagundua kama yeye na yule ni kundi moja. Sikuchoka kwamba labda niende niite media nifanye nini, nikaja kwa waziri mkuu, nikaomba appointment, nikaonana naye. Nikamweleza, na kwa bahati nzuri mimi naeleza mambo hayo, changamoto anazokutana nazo kupitia DC wangu. Na kule alikokuwa mbunge wa sasa hivi akawa analalamika changamoto juu ya huyo huyo DC, anakwenda kule analeta mambo ambayo ni asintofahamu wakati anajua mbunge ni mtu mwingine. Kwa hali ya kawaida nimezungumza hilo, imepita kama miezi 4. Nilitegemea kwa kuwa waziri mkuu ni kiongozi mkubwa angechukua hatua. Lakini nimerudi nimeona hatua imekuwa mbaya zaidi, kwamba imefikia mahali, kwa sababu nikiwa bungeni kwenye bunge lililopita amewaweka walimu ndani, anawapigisha magoti mbele ya wanafunzi kwa ajili ya usimamizi wa miradi ambayo ile fedha ilikwenda ya COVID, madarasa, DC.
Unazungumzia DC.
Kwa hiyo zile taarifa zilizokuja kwangu kama mbunge, nilirudi jimboni. Nilivyorudi jimboni nikasema kwa hali ya kawaida hakuna mtu ambaye anaweza kumweka mwalimu ndani kwa kosa la usimamizi wa majengo kwa kuwa hajasomea uinjinia. Yule sio mkandarasi, lakini pia hajasomea mambo hayo ya usimamizi wa majengo. Yule amesomea kufundisha watoto. Ukimweka ndani kwa kosa la wizi, yule ni mhalifu kama wahalifu wengine. Lakini ukimweka ndani kwa sababu ya usimamizi, wewe uliyemweka ndani inaonekana huna uelewa juu ya huyo mtu ambaye unamweka ndani. Kwa hiyo kama mwakilishi wao nilichukua hatua na nilimwita naibu waziri wa utumishi Deo, akaja kule, nikamueleza mbele ya DC na watumishi kwamba watumishi hao hawana amani, DC aliwaweka ndani, na kwenye jimbo langu ni marufuku kwa muda ambao nitakuwa mbunge kumuonea mtumishi au mwananchi. Baada ya pale alivyoona mimi mbunge nimesema yale maneno, kesho yake akawaita watumishi wote kwamba ni marufuku kumpa ushirikiano mbunge, nitakayemuona ataondoka kwenye wilaya hii. Kwa kuwa watumishi nao hofu imewajia mpaka wanasahau haki zao. DC hajui hata wale wanapatikanaje, wale wako pale kwa taaluma zao, sio kwa sababu ya matakwa ya mtu fulani. Wao wakawa waoga sasa. Yaani unampigia afisa utumishi, bwana kesho tunategemea kugawa fedha mfuko wa jimbo, anasema unajua mheshimiwa mbunge, nimeambiwa na DC kwamba watumishi wangu wote wasiende. Kwa tumefikia hapo sasa, na madiwani ambao wa Chama cha Mapinduzi walioambiwa kwamba mbunge akija kwenye kata yako usiende, usimpe ushirikiano. Wapo madiwani ambao wanajua kwamba wao ni wawakilishi, walikaidi hiyo amri. Madiwani watatu, diwani wa kata ya Namanyere, diwani wa kata ya Mkinga, diwani wa kata ya Tatumbila, wamechukuliwa hatua, wameambiwa kwamba wajieleze, wameenda kujieleza, hawajaeleweka. Wameambiwa walipe kila mmoja box 3 za tiles kwa ajili ya kujengea ofisi ya CCM, Chama cha Mapinduzi.
Ni kutoka chama gani hao?
Lakini hao hawakuja kwenye kata ambazo si zao, ni maeneo ambayo mimi nilikwenda kukabidhi fedha mfuko wa jimbo.
Okay.
Fedha mfuko wa jimbo ni fedha ambayo iko kwa mujibu wa sheria na lazima taarifa itolewe na inakaguliwa. Kwa kama diwani hayupo, wanamaanisha kwamba nianze kuwachukua wale waliokuwa wagombea wa chama changu kwenye kata hizo ni wakabidhi. Na je, wale watatoa maelezo wapi? Kwa hali ya kawaida mimi nasema kuwafanyia hayo mambo madiwani, kama serikali haijamtuma DC yule, serikali ichukue hatua. Isipochukua hatua, najua wao wamemtuma. Na kama wamemtuma, mimi si mbunge wa kuchaguliwa, nitatumia nguvu ya umma. Na hapo narudi kusema ma DC, nimeshauri ndani ya bunge, na hapa nasema DC kwa mujibu wa katiba hii ya leo ambayo tunayo sasa hivi, akishakuwa tu DC ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama.
Sawa. Eh. Eh, ndio. Mhm.
Na kama ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, asipotumia vizuri madaraka yake, badala ya kusimamia usalama, anaweza akasababisha amani ikapotea. Leo mimi nina watu, mimi nimezaliwa kule, mimi nikifa nitazikwa pale.
Ndio.
Kwa maana hiyo hata wazazi wangu waliopo Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kule kuna ndugu zangu, sio kwamba hawapo, hawawezi kufurahishwa na haya yanayoendelea. Na kama hawezi kufurahishwa, kinachoenda kutokea ni nini? Vita. Kwenye halmashauri yetu hatujawahi kuwa na ugomvi. Ukiingia kwenye halmashauri tunazungumzia maendeleo, huji kugundua chama cha mtu pale ndani. Lakini kwa sasa hiyo hali imejitokeza. Kwa hiyo hata nani mkurugenzi aliyopo lazima atumie akili sana kuongoza ile halmashauri, kwa sababu kwa hali ya kawaida mimi siwezi kumwagiza mtumishi akashindwa kuja kama mbunge, lazima nitasimama kwa nafasi yangu, kwa sababu nitaona kwanza ananidharau, aidha kwa sababu ni mwanamke au kwa sababu ni mbunge.
Sasa mimi najua siko hapa kwa bahati mbaya, na kwa sababu sipo hapa kwa bahati mbaya, nikiona nimetumia itifaki hawajachukua hatua kwa sababu mimi ni mpinzani, na mimi naamini mimi ni Mtanzania. Kwa hali ya kawaida nguvu ya umma lazima itake place.
Okay. Kama nilikusikia bungeni au ulizungumza kauli kwamba ningekuwa CCM waziri mkuu angewashughulikia.
Nilisema vile kwa sababu nimeshakwenda kumwona waziri mkuu, nikazungumza naye na akaniahidi na kuja mwenyewe. Japokuwa hakuja, lakini kuna hatua ambazo zinaweza kuchukuliwa, sio mpaka afike. Kwa hali ya kawaida mimi naamini kama nilimueleza yale mazingira ambayo mimi nilikuwa napitia, waziri mkuu hajachukua hatua. Angekuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, kwenye party caucus wangezungumza, angechukua hatua. Kama angezungumza yule ndani ya bunge leo tu, kuna mazingira ambayo angekuwa amerekebishwa. Lakini najua natendewa haya kwa kuwa ni mbunge wa upinzani, na hapa ndipo ambapo naamini haki za binadamu wapo, lazima usimamie jambo hili. Lakini ukimtazama rais wa nchi hii wa awamu ya sita leo anazungumzia, anaonyesha nia ya kutafuta amani na vyama vya siasa.
Ndio.
Sasa ukianza kuona hiyo nia, nakuja mimi napata ugumu kwamba nia nimeiona, lakini je, kuna dhamira ya dhati ya kutafuta suluhisho? Kwa sababu ili utafute suluhisho lazima uponye majeraha ya watu ambao wameshaumia. Haya mambo yalifanyika Zanzibar, wakaweka umoja wa kitaifa. Kule kulikuwa vyama vingi vya upinzani, lakini hawakukaa na vyama vingine vile vidogo, walikaa na chama kilichoumia, chama cha CUF, ndio wakatengeneza umoja wa kitaifa, amani ikapatikana. Watu walioumizwa Tanzania bara ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na ndio maana leo wakiona ule umoja wa wale vyama vya siasa wanaona kama utani hivi. Yaani hao waliomba wao kwa sababu wanajua wameumia kiasi gani. Unakaa na chama ambacho hakina diwani, akikusimamisha mgombea, hawakufanya, hakuna kitu unazungumza hapo, hakuna maridhiano hapo. Kwa pamoja na nia ya dhati, kwa haya yanayoendelea kwenye jimbo langu ni mfano tosha. Nia ya rais wa nchi lazima tuitazame kwa jicho jingine, kwa dhamira ya hiki ambacho anakizungumza.
Pengine Patrobas Katambi ni mtu ambaye anaifahamu sana Chadema kiundani zaidi na alikuwepo katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Alionekana kuomba taarifa kwa naibu spika na taarifa yake ukaikataa moja kwa moja.
Nilikataa kwa sababu moja, yeye mwenyewe ameshakuwa DC, mbona kufanya haya mambo ambayo yanafanyika Nkasi? Lakini wenye Chama cha Mapinduzi sasa, kwa sababu walijua yale ninayozungumza mimi ni sawa, walikuwa kimya. Ila hawa ambao wameshatoka huku wakaenda huko ndio wenye matatizo kama unavyoona hivi. Huyu Patrobas alikuwa mwenyekiti wangu wa vijana, mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana mkoa. Kwa hiyo tunafahamiana vizuri. Lakini si mtu kuwa Chadema au kiongozi wa Chadema anaijua Chadema. Anaweza akawa alikuwa Chadema lakini akawa haijui hata falsafa ya Chadema. Kwa hiyo mtu ambaye anajua, ndio maana alipoeleza yale kwamba ni sheria ndio inataka rais amteue DC kuwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama, nikasema kwa kuwa yeye mwenyewe amethibitisha ndani ya bunge, ina maana katiba mpya ni lazima sasa, kwa sababu hiyo katiba mpya itaenda kuondoa hivi vyeo vya wazurulaji, kwa sababu hawajui kazi yao wanafanya nini.
Sawa, tushushe kidogo, tupunguze kutoka.